Kwa mmomonyoko wa maadili ambao unatengenezwa na hivi vyama vyetu na jamii yetu unatudhuru wote.
Sasa.
Panyarodi wakivamia hawasemi nyumba hii anakaa mheshimiwa, hawasemi nyumba hii anakaa padri au anakaa shehe.
Mm.
Wanaingia kila nyumba na unaona mwenyewe mambo wanayoyafanya.
Wanafanya balaa lao wanaondoka.
Lakini ukichunguza wengi pale baba na mama walishaachana. Baadaye baba akapaniki akafa.
Mm.
Mimi niliachana na mke wangu kabla hajafa, niwe mkweli.
Mm.
Lakini ni kipindi ambacho ningeweza kufa ni kile. Sasa nilipatwa na msongo wa mawazo hadi nikasema na muziki sitaki tena.
Mm.
Sasa wengine hawana moyo wa kuvumilia, wanakufa wao, wanakuwa vichaa wao, wanakuwa waraibu wa vitu, waraibu wa ulevi tofauti tofauti, pombe, bange, unga.
Mm. Uliachana matunda.
Anakuwa mraibu sasa, yani anapitiliza.
Mm.
Asubuhi akiamka anawaza hivyo.
Mm.
Wako rafiki zetu wako namna hiyo sasa hivi, tunawaelekeza serious. Hata kesho pengine mtaongea na Hoteni, mtaona mimi mdogo wangu yule anashindaga nyumbani kwangu, anasema Hoteni sio adui, Hoteni ni mdogo wangu.
Mm.
Anakuja kwangu anashinda, anakula ugali, analala, na kitu chochote anafanya pale. Lakini namwambiaga huu ni uraibu. Wewe sio mteja wa unga, wewe sio si nini mvutaji, wewe ni mlevi mraibu. Ukishafikia pointi hii uliofika wewe ndio uraibu.
Mm.
Watu tunakunywa, lakini wewe huu ni uraibu.
Mm.
Ukinywa bila kuchagua muda wa kuanza kunywa shida. Usipochagua kilevi ni tatizo. Kwa toka huko. Ni kwa sababu watu wanapanic hawakupata haki zao kwenye muziki, familia hazieleweki, imadi shaka. Kwa mimi naamini imenijenga pia kwenye hii hali ninayopitia hii katikati.
Mm. Msando alikwambia nini kuhusu hii swala?
Alberto ni mwanasheria aliwaambia bwana, nimepigiwa simu na TCRA, nimepigiwa simu na BASATA toka jana, wananilazimisha niushushe wimbo, na uzuri wake ni kuita ofisini kwangu, ni mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, wananiambia nikuite ofisini kwangu nikulazimishe ushushe wimbo.
Mm. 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 Mm.
Lakini kumbe uzuri wake, siku ambayo wimbo mimi nimeurelease ni siku Msando alikuwa anakwenda kwenye issue ya mazingira Gairo.
Mm. Mm.
Wakati huo Twa Kiduku ndo rafiki yake mkubwa, na wakati huo of course ni mdogo wetu Twa. Kwa Msando pia kwa wakati yuko hapo karibu sana Twa.
Mm.
Kwa akamchukua Kiduku na meneja wake wakati huo Rashidi, wakaenda Gairo mambo ya Mwenge, si Mwenge.
Ndio.
Njiani mimi nikaposti nyimbo kwenye group letu, Kiduku naye akauchukua.
Mm.
Msando, mbona nyimbo ya Afande mpya imetoka leo bwana, bila Marekani imetoka, na Kiduku kwenye video naye alikuwemo. Kwa imo bwana imo.
Mm.
Kwa Msando akasema kwenye gari yake, katoka Gairo mpaka Morogoro mjini, na sasa nyimbo hii anairudia tu.
Moja.
Ah bwana, fresh da bwana jamaa da.
Atafuta tatizo hapo.
Akasema sasa bwana, mimi uzuri wako amenipigia nikulazimishe uishushe, lakini mimi ni mwanasheria.
Mm.
Leo nitatumia nafasi yangu ya kuwa wilaya kukulazimisha.
Mm.
Kesho ukinishtaki nitasema umekosea wapi? Maana kesi za nyimbo hii sioni kosa.
Mm.
Kwa kesho ukinishtaki kwa nimemwambia hivi wale TCRA wanipe barua mimi mkuu wa wilaya.
Mm.
Na mimi nikupe wewe hiyo barua. Ili ukiishusha kesho ukaenda mahakamani iwe ya kwao sio ya kwangu, mimi naelewa. Sio mambo ya kisiasa tu haya.
Sawa sawa.
Kwa Msando akawagomea.
Mm.
Ndio baadaye akatoa ubalozi wa Marekani kwa posti, mimi nikachukua zile posti nikawatumia wale maofisa wa BASATA, nikawatumia TCRA wale mabosi wao, nikamwambia mnajisikiaje nyinyi wazee?
Mm.
Mnaonaje? Sawa ndio wenyewe husika. Kapigwa ngumi huyu unalia wewe. Sasa wewe mwenyewe aliyopigwa anasema ile ngumi haiumizi, tena ni tamu, anataka aendelee kupigwa.
Mm.
Nyinyi mnaonaje? Wale madingi hawajawahi kunijibu hadi hata siku moja. Nadhani wanaishi kwa aibu tu.
Mm.
Ndio maana pekee tuzo za heshima hawezi kunipa mtu kama mimi.
Aisee, noma sana. Bele kalialia sana mle ndani.
Dini tumeletewa Bele.
Mm. Mm.
Ni moja ya kazi ambazo nilimpa madhubuti. Na anasema kwamba nilimwambia kuna collab kwa GQ, maana tumerekodia mtaa pale Fire kwa producer mdogo wetu GQ.
Mm.
Nilimwambia kuna nyimbo pale akaingize chorus.
Mm.
Akasema basi subiri kaa, anasema napiga vimeo vyangu huku kijijini, sasa kwa sifa kala. Kutoka hapo nikifika na naingiza kwa GQ fresh na maliza na zangu nyumbani.
Mm.
Akatoka Ifakara akaja akasema ngoja nipite nimalize nenda zangu home. Akafika pale akasikia nyimbo sasa, kumbe sio ya kuandika kabisa, aondoke kwanza. Sababu bro dad nimeondoka kwanza. Vipi asiingizi leo? Kwa maana GQ alisubiri kwa bro niandike vizuri sana, ndio kwa hiyo ikabidi atulie kwanza aandike.
Eh.
Na ndio maana pia naye kafanya kile ambacho asingefanya mtu mwingine.
Sasa.
Anabaki kuwa ni Bele tu pale alostahili kufanya ile nyimbo.
Mm. Aisee.
Yeah.
Patisha sana. Na yeye aliingia pia masuala mkwanja kulipana makolabo au alisema bana kaka mimi nabariki pia.
Hawezi kuniomba hela Bele. Hawezi. Hata leo mimi nitaka nifanye na Rayvanny, of course tunapanga mipango mingi.
Mm.
Hata Mondi tulishaongea sana kuhusu kufanya nyimbo. Of course na wenyewe wanasubiri nyimbo na mimi.
Okay.
Lakini hamna atakayesema mimi nimpe hata 100.
Mm.
Kusema kweli adabu hiyo wadogo hawajafika huko. Kwangu mimi wadogo hawana adabu hiyo.
Okay.
Hata kesho nimtake Zuchu ataimba tu.
Sawa sawa.
Wanafahamu sisi ni matrekta mzee. Lazima watununulie oili, watubebe juu. Nikisema nipite nikanyekanyeke nitalipa barabara yao, watapitaje na hizo gari zao ndogo? Lazima wanibebe.
Na vipi? Baada ya Mkuki Moyoni ile ndo ikafuata Darubini.
Ya darubini kali.
Fande anasema wote
Wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kinu.
hapo
Hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo?
hey, tena
Unachekesha, unanipa raha. Unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zali kama Yesu alivyopaa?
ama
Acha kujidanganya, kwa Mungu si kwa mzungu.
siko mzungu
Unapokwenda kwa pipa kibidi kwa njia za panya. Haiwezekani bila ya imani.
hasa
Unayelipiza baya kwa jema, we ni shetani.
wewe ni shetani.
Haufai kanisani, haufai msikitini na utufai kwenye fani. Na hiyo hiyo nimeandikia baada ya kuhama hapa.
Take care utapotea. Mm.
Na mimi nilikuwa mtaa ule kwa Baraka, akahamia mtaa wa 7 Boma Road.
Sawa.
Na mimi nilikuwa nakaa mtaa huo, na mimi nikahamia mtaa wa 7 Marodi pia mtaa wa 7 baadaye.
Mm.
Baraka alifanya hivyo miaka hiyo, na mimi nikaja kufanya Darubini Kali, nikaiandikia kule Boma Road sasa.
Kufanya baadaye. Mm.
Baada ya kutoka kuhama hapa.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo zinaendana endana. Ingawa nilimweka dogo Dito ndio kipekee nimemchukua, nimemtoa kwenye vipaji fulani vya BBC pale pale nani DDC.
Dito. Mm.
Alikuwa na rap rap, sasa dogo mbona anajua jua. Lakini nilimchukua mara kwanza sio kama aje tu kuimba.
Mm.
Nikawa namlea kama tu mdogo wangu. Sasa nilimchukua yeye na pacha wake Kurwa. Na Doto na Kurwa.
Mm.
Ingawa baadaye tulimpa jina la Dito yeye kumtofautisha na madoto Doto wengi. Kwa hiyo Dito kwa ndo nikamshirikisha mle.
Sawa sawa.
Kwa sababu nilishaona dogo na talent. Na mimi nikiwa nikisafiri kwenda kwenye show akibaki nyumbani mke wangu anakuja kuniambia bwana yule dogo ukimwacha nyumbani anaimba kweli huyu. Ndio nikasema kumbe ana kipaji sana huyu.
Mm.
Ndio nikamshirikisha Dito katika mtindo wa kushift ule, watu wakashangaa sana amefanyaje hichi kitu.
Mm.
Lakini sasa dogo nilikuwa nakaa naye home, kwa naweza kummezesha maneno yote kwamba wewe tulia, mimi naandika kila kitu afu nakumezesha maneno.
Mm.
Kwa mimi wasanii wangu wengi nilikuwa nawaandikia of course.
Sawa sawa. Na Kurwa wake alikuwa anafanya muziki pia?
Hapana, Kurwa ni fundi.
Ah, ah.
Alikuwa mtu wa gereji gereji na mpaka sasa hivi ana familia yake, ana mambo yake.
Mm.
Kurwa yuko mbali sana sanaa.
Uliwalea kama wadogo zako kwa maana ni moja kati ya familia yako ama ni watu ambao ulitoka nao tu mtaani na kuanza kuishi nao kutokana na ukaribu ambao mlikuwa nao?
Kwa familia yangu. Niliwakuta mtaani, Dito nilikutana naye mtaani.
Mm.
Baadaye nikaja kujua mama yake nikamfahamu, naye akawa kama ni dada yangu.
Okay.
Kwa baada ya hapo nikamchukua nikawa naishi naye nyumbani kama mdogo wangu. Na baadaye nikapata taarifa za Kurwa, hasi wote waje.
Mm.
Kwa nikawa nao kwa namna moja au nyingine, nimekaa nao kwa muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Na nimewaelekeza vingi. Ingawa Dito pia ndio nilimtengeneza pia kwenye masuala ya muziki.
MC Koba pia ulimpata vipi?
Yeah, Koba yeye kwa wakati Koba kwa mtundu toka mdogo ni mtundu tundu sana. Of course Koba naye kakulia mtaa huu. Alikuwa anafanya biashara ya mitumba pale sokoni. Ni dogo janja ambaye kwa wauza mitumba ile Jumapili lazima mtafute Koba kwa ajili shilingi 8.
Mm.
Kwa hiyo dogo ambaye tulikuwa tunampenda. Hapo kwa alikuwa na vipaji vingi, anapenda sarakasi, yani dogo fulani janja mtaa yote wanamjua dogo janja.
Mm.
Kwa hiyo naye akawa anakuja nyumbani kwangu kwenye mazoezi.
Mm.
Tena alikuja kabla ya Dito. Kwa kama sijamjua Dito nishakuwa niko na Koba tayari. Mpaka nikaimba naye nyimbo ya Morogoro.
Mm.
Mwenzenu mimi natoka Morogoro, najivunia kwetu mji kasoro bahari. Lazima nitarudi hata nikienda mbali, kwa vile ndugu zangu Moro wananisubiri. Limba na Koba kitambo kada sana kuja kwangu. Na mimi nampenda dogo, ni janja, anafundishika kirahisi, anapenda kufanya kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Koba nilimchukua kwa njia hiyo. Of course mama yake pia kwa dada yetu.
Mm.
Chakula kwa mama Koba, hata leo watu tunakula kwa mama Koba. Kwa dada ambaye alikuwa anatupenda, anajali, nilimchukua Koba kwa njia hiyo, lakini kabla ya Dito.
Sawa sawa. Mm. Issue ya kuanzisha makundi hapa kidogo.
Ya makundi nilivyokuwa niko single kama solo artist, akaja rafiki yangu mmoja Karim Omari, alikuwa presenter radio ya Budi hapa.
Mm. Mm.
Ni rafiki yangu mkubwa sana.
Sawa.
Akitoka lazima aje ashinde hapa, nyumba hii hapa, lazima ashinde hapa.
Mm.
Akamwambia bwana, sasa ujue sasa hivi umeshakuwa msanii mkubwa. Wakati huo kuna rafiki zake alikuwa anakaa nao Mbeya, rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Kianga. Alikuwa anaitwa Paulo, kile mtu Kianga, alikuwa anakaa Mbeya.
Mm.
Walijuana na MKKO. Walivyo Morogoro kutana wako Morogoro. Kile Kianga anauza vitu dashboard ya magari na nini na nini.
Yeah. Mm.
Kianga na pacha yake anaitwa Kasa. Watu tunamuita ni Peter. Peter anapokea sasa Kasa na Kianga. Zile Kianga songa na Kasalo Kianga wa zamani. Kwa sisi tukaita huyu Kasa huyu Kianga, Kurwa na Doto.
Kianga.
Kwa akasema kwa nini usiwe na kina Kasa, washikaji zetu wale pale wanakupa company hata backup zako Kasa Boy.
Kasa boy.
Na Kasa Boy alipokuja akaja na mshikaji wetu Juma Mjivuni. Juma Mchizi na Juma Mjivuni.
Mm. Cheese.
Kwa akasema kwa nini washikaji usiwe kundi tu mkawa kundi kwa passport na nini? Ndio pale na wenyewe tukawa marasta wote na walikuwa na marasta na nini. Ndio Ghetto Boys ikaanzia pale kupitia ushauri wa KO. Baadaye Ghetto Boys katika sintofahamu ikawa haipo, nikawa nishamchukua Dito na Koba.
Kwa sasa nibaki na Pure, sababu Ghetto Boys walikuwa zaidi ni marafiki, sio wasanii, walikuwa ni marafiki zangu. Kwa kila kitu ni mimi nakifanya. Lakini hao kwa sababu walikuwa na uwezo kuwa na talent, ndio nikabaki nao kupitia kundi la Watu Pori.
Watu pori, kipenda washamba, wakali wa vina, mziki ndo unatamba.
Ya, ya, ndio kutoka shamba.
Watu pori, watu kutoka Moro. Bana, ile ngoma
Ngoja kwa pia fikiri kumbuka zaidi. Afande Sele, Jitu Poli, Simba Zee kubwa na meno makali.
Maneno
Kiacha Sele wa... No, hiyo katadume yale.
ile karata ile.
Afande Sele si asa.
Sasa kesho tuna show tunafanyaje? Au ndio tutakumbuka kwanza mazoezi kwanza afu tunarudi.
Mpaka hiyo hatuwezi kukumbuka hizo. Ukimtazama kama ndugu, kama au kama Mungu alivyotumba binadamu akasema sote ni ndugu. Ndio ile inavyoanza. Nimeimba sasa hata sikumbuki. Basi nazo ni zamani ba miaka 20 na kitu na majukumu tena mengi, tunakumbuka chache.
Noma sana. Noma sana. Hapo ndio watu pori ambao wamesimama. Okay. Kumbuka hapa ni GM Hotel Moro Town. Kama unavyosikia ndo mitaa ambayo Afande katokea pia. Lakini pia sio yeye tu, wakongwe wengi, wanamuziki wengi, na watu wenye vipaji tofauti tofauti kutoka Morogoro. Eneo hili ndo limewakuza na kuwatoa mpaka sasa hivi, toka kina mzee Baraka Mwishe, Kulwa Salum kama wanavyomsikia brother Gaga ametokea hapa, kina Afande na vizazi vingine pia, kina MC Koba na wengine ambao wametokea pia kwenye mitaa hii hii.
Baraka Mshe Mwaruka, kina Mzee Kulwa Salum, kutoka kina Miss Tobias Gaga ametokea mitaa hii. Ya mitaa hii.
Lakini umemsikia pia hata kina Oteni bado sio mbali, ni viunga hivi.
Ya. Nilivyo ewai mitaa juu kwa na shida ya dudu ya viunga hivi.
AY, Godfrey Tumaini pia Dudubaya bado ni watu ambao wametoka kwenye maeneo haya haya. Hii ni Bongo Project, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Mitandao ya kijamii ni bongo_project, lakini mimi binafsi unaweza kunifuata kupitia bavuga_jr, halafu kuweza kushare na mimi chochote ulichonacho kuhusiana na tasnia hii ya burudani. Basi lengo ama dhima kuu ni kuweza kuboresha na kutunza historia ya wasanii na sanaa yenyewe kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ingia Instagram page yao ni GM Hotel, halafu fanya kubook pale kwa huduma ya vinywaji, chakula, malazi, pia sehemu za mikutano kama kumbi. Hapa pia vinapatikana kwa bei nafuu kabisa kabisa. Afande, jina gani kwenye mitandao ya kijamii tunatumia?
Afande Sele 1976.
Okay, na YouTube channel yetu ni Afande Sele.
Hiyo Afande Sele. Afande Sele the King.
Ukiingia hapo utaweza kuona kazi mbalimbali.
Yeah.
Kuna kitu brother pia anakifanya YouTube channel yake, hata Insta pia anakuambia teach other.
Each one teach one. Ni kitu ambacho nakiamini maisha yangu yote kwamba hakuna mwanafunzi wa vitu vyote wala hakuna mwalimu wa vitu vyote.
Ndio.
Kama katika kujua kwingi kuna kutokujua. Na ndio maana hata kwenye jalala unaweza ukaokota dhahabu. Sasa hili jalala linanuka nini, kumbe sometimes bosi kafagia nini, mke akasahau kipini kipo pale kwenye dhahabu, kwenye jalala.
Sasa. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie kila kitu. Kama sasa au jamaa hii saa mbovu, lakini kwa sababu mbona saa 7 kamili, mbona saa 7 kamili, lakini ni mbovu. Kwa muda inasema kweli. Kwa hiyo each one teach one ndio tunaegemea huko.
Is. Kwa hiyo brother, Watu Pori mlifanya kazi kama wadogo zako, ukakuwa nao, ukawakuza kwenye muziki, ukawafundisha, ukawakuza.
Pole. Yeah.
Pengine ilikuwa ni kulipa fadhila kwa kila ambacho wewe watu walikutendea, au tunaweza tukasema ni kwa sababu uliamua kufanya kwa moyo wako kwamba ninacho hiki na ninaweza nikawasaidia, kwa nini sifanye? Ukaamua kufanya hivyo pia, yote ni sawa. Lakini baadaye kazi zimeenda, ukawa kimya. Ghetto Boys ilitoka, tukapata Watu Pori, Watu Pori pia ikaisha hivyo.
Yeah. Katoka.
Nini kiliwakumba Watu Pori?
Kwanza sababu ya kuwa na vijana kama wale, niliamini kwamba unajua mimi niko mkoani Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa msanii kutoka nje ya Dar es Salaam akafanya vizuri yeye. Kwa hiyo na mimi nilikuwa sasa ni nafasi yangu kwa sababu nishakuwa mkubwa. Sasa kama mimi mwenyewe ni mkubwa, na sababu gani ya kufanya nyimbo na mtu mwingine mkubwa? Nakumbuka kwenye ile ilitokea mpaka misunderstanding mimi na Majani wakati nafanya Darubini Kali. Majani aligundua ile nyimbo ni nzuri sana. Umeona? Akaingia kwenye mixing alikuwa ni Soge nilikuwa niliingizia vocal.
Soggy Doggy.
Soge alikuwa wakati yuko Bongo Records. Soge ndo aliingiza vocal ya Darubini Kali. Majani alipokuja akasikia akasema na Rudigo wakati yule yupo.
Professor Ludigo.
Akasema hii nyimbo kali sana. Sasa hii chorus bwana anatakiwa apige Daz Nundaz wapige. Asipige huyu dogo.
Mm.
Nikamwambia hamna, mimi dogo ndo niko naye home na nimempanga, nimetoka naye Morogoro, na sio kama mimi nataka nyimbo yangu, mimi nimeshatumia akili zangu kuiandika.
Mm.
Nataka udogo ndo afanye na chorus ili tubaki kama timu.
Mm. Sawa sawa.
Pia dogo naye aweze kusikia. Sasa hii ndio nzuri, unasema wewe kali. Na utakosa sikike dogo huyu.
Mm. Ndio.
Nikisema sasa kwenye nyimbo kama hii atajulikana lini huyu?
Sawa sawa.
Kwa hamna, haiwezekani, mimi ni studio, nikamwambia mimi sio lebo. Mimi kwa hiyo nilipambana sana kuisha madogo nafasi. Lakini lengo langu ni kwamba waweze kuwavutia wenzao hasa huku nyumbani.
Sikike. Mm.
Lakini usahihi mzuri ni kwamba ni hata kwenye mifugo ndama ndio wenye thamani sana kuliko wale wakubwa.
Sawa sawa. Mm.
Ni kama mimi nalima migomba. Migomba midogo ikiona midogo ina magonjwa, manake huna shamba.
Mm.
Kwa sababu mikubwa si lazima itakufa.
Sawa sawa. Mm.
Ikishazaa inakuwa mdogo ukiwepo unajua kwamba shamba linaendelea.
Naendelea.
Kwa hiyo nikaona ni lazima tuwe na hawa chipukizi na ambao wanatoka kwenye mitaa hii ili waweze kufanya na wenzao huku.
Inspired.
Hata kina Bele ukiuliza kuimba unakuta wametokana na watu, kuona watu pole wanaimba, kuona madogo wenzao wanafanya, na mimi mwenyewe nikiwa nafanya vizuri niko mtaani hapa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hiyo, lakini baadaye sio tu watu poli, makundi mengi.
Mm.
Zamani hakukuwa na uchumi.
Yeah.
Na unajua kwamba siku zote njaa haichagui mcha Mungu wala mchawi. Njaa inamuumiza mtu yoyote tu, inamuuma.
Mm.
Hata uwe unasali vipi utaumwa njaa. Hata uwe si nani jambazi, njaa iko. Kwa hiyo mwisho siku hatukuwa na riziki ya kutosha. Na mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba yale makundi yangu hayakuwa makundi ya wasanii kama ilivyo makundi mengine pengine Daz Nundaz au CTMK, kwamba wanakutana wasanii, wewe una verse yako, yule ana verse yake na verse yake, baba wewe naye unajua, wewe naye mkali, tuunde kundi.
Mm. Mm.
Kila mtu na kwake. Hapana, mimi nilikuwa ni madogo ambao from nowhere.
Mm.
Kama Koba katoka sokoni hapo, ndio nimemtoa kule DDC na wachukua Ghetto Boys wametoka pale wanauza vitu vitu barabarani, hawajui lolote kuhusu muziki.
Mm.
Na wachukua mpaka nyumbani kwangu, wanaanza kuishi kwangu. Hawajaanza hata kuimba. Kama kwamba Dito alikuwa sometimes anakaa nyumbani, anatumwa sokoni na matunda, ni mdogo wangu kama na mdogo wangu mwingine yoyote.
Mm. Ndio.
Kwa lakini chakula chake najua mimi, mavazi yake najua mimi, kulala kwake najua mimi, kwa namlea. Na baada ya hapo sasa namuingiza kwenye kumfundisha kuandika mashairi. Mimi nafanya mazoezi ananiona, namwambia hey, hebu imba hiki hapa, ongeza hiki, fikiria cha kwako, namfundisha kimoja kimoja. Kwa namna nilivyounda makundi yangu ni kwa namna hiyo. Lakini sasa baadaye kundi linakuwa kubwa, lakini mimi nataka kupata show kama Afande Sele.
Mm.
Wewe unaponiita sehemu useme na njoo watu poli.
Mm.
Afande Sele njoo bwana.
Njoo.
Na mimi nyuma nakuja na nani?
Na watu pori.
Ile ni kazi ya familia. Kama kutoka jamaa tunapata riziki tunapeleka nyumbani.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini nje hiyo mimi na majukumu yangu kama baba wa familia. Na mtoto wangu Tunda alikuwa anakuwa anatakiwa asome, mke wangu anatakiwa avae, familia hivyo, na mimi na mambo yangu binafsi yatakuwa yaendelee.
Mm.
Kwa kivyovyote siwezi kufanya pasu kwa pasu na wale wadogo ambao ni watu wanafunzi pale kwangu.
Mm.
Umeelewa? Labda wao watakuwa mimi wazazi wao wanipe ada. Sababu nimewatengenezea maisha.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilipelekea baadaye wadogo da watu wanajua mtaani. Bana anawadhulumu bana.
Mm.
Anawadhulumu bana, wakati sio kweli.
Mm.
Mimi nilikuwa nawatengeneza nyinyi muwe na misingi yenu, mje mjitegemee na nyinyi pia msaidie wengine.
Sawa sawa.
Lakini inawezekana mimi baba anakulea, anakusomesha, anakulisha, alafu nataka akitoka kazini mshahara mgawane.
Mm.
Inawezekana? Haiwezekani. Kwa kikubwa sasa kilichosababisha mpaka watu poli na makundi mengine mengi, sasa swala kwangu. Hata Daz Nundaz ukienda, hata CTMK, ukienda si nani isikose, atakwambia bwana hela bwana. Ikitokea makundi ni hela.
Mhm.
Kwa hiyo uchumi uliua makundi yangu yote mawili, ila kama itoshi hali halisi ya maisha yenye kupitia ilikuwa lazima makundi yafe ili angalau usimame mwenyewe.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Ulifanya nao album wale?
Nimefanya album kuanzia Ghetto Boys, tupo nao kwenye albamu ya kwanza ya Mkuki Moyoni, Wamo wanasikika mle, Koba anasikika mle, kina Kasa kwenye nyimbo ya Ajira wanasikika mle, Bwana Sam kwenye nyimbo Mpenzi Nipe Nachotaka na Mtu na Pesa pia Bwana Sam pesa nafikiri ni mtu mkubwa kidogo su hapo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Naye alikuwemo mle. Baadaye nikaja nikafanya na Ghetto Boys pia albamu ya Darubini Kali, ambapo tayari kina Dito washakuwa wapo pamoja kwenye familia.
Mm.
Na baadaye nikafanya na Watu Poli kama Watu Poli albamu yangu ya tatu ya Nafsi ya Mtu.
Mm.
Baadaye albamu yangu ya nne nikafanya mwenyewe, nishakuwa solo hapo, nikaja na Karata Dume ambao haikuwa na makundi.
Mm.
Albamu yangu ya tano Kingdom nikafanya na nilikuunda kundi moja ambao walikukaa sana. Tulikuwa tunasema Mabwana Shamba Kingdom ambao ni kina Bale, ambao Bale Mabwasha Kingdom, Mabwana Shamba Kingdom.
Mm. Hey.
Ndio nikatoa albamu yangu ya mwisho ya Kingdom, na ile biashara album ndio ikawa imepotelea pale.
Mm. Kaishia pale. Kaanza kutoa tu simu.
Ambao kuna nyimbo kama Simba Dume ndani yake, na Kingdom wenyewe, na nyimbo nyingine kama Mimi Sielewi, Nitarudi na Roho Yangu, Sina na nini.
Mm. Nitarudi peke yangu na kwenda peke yangu, je, nitarudi na Ile soma ule ulikuwa unamwambia tunda ile.
Soma ule nini, yeah, Kwa album Fun Tight. Nilikuwa nampa moyo dogo pale ili asije upande huu, maana nilikuwa na watu wengi wanataka sana afanye muziki si awe nini. Na yeye kwa sasa unajua mara nyingine watu wana babako anaimba naye imba.
Mm.
Lakini mimi akili yangu ikasema hii sio kazi ya mtoto wangu.
Sawa sawa.
Pia nafahamu taratibu za sanaa Tanzania tofauti na wenzetu. Kule kwa wenzetu pengine Marekani na wapi, msanii mwenye kipaji iwe wa kiume au wa kike anaweza kupata support mpaka akafikia kwa mafanikio makubwa bila kudhalilika kijinsia.
Sawa sawa.
Lakini hapa kwetu ile step ya kwanza ya msanii wa kike, udhalilishaji wa jinsia unaanzia pale. Sema sisi ni wanafiki hatusemagi.
Mm.
Wenzetu unajua mpaka leo unaona kina Puff Daddy wana makesi kesi kudhalilisha watu kijinsia kwa sababu walishakuwa wasanii wakubwa na wadhalilisha wale wadogo.
Ndio. Mm.
Kwa kibongo bongo labda yale yamefanyika mara 10 zaidi. Ndio maana akasema alivyoona kesi za kina Puff hizi, nikasema zitakuja bongo, watu watafungwa milele, watu wengi watafungwa maisha, kwa sababu mbili msanii wa kike wa bongo mpaka afikie hatua ya mafanikio anakuwa amedhalilika sana sana kuanzia step.
Na mliyaimba ya kwenye ngoma.
Tuliimba anafanywa sile mtazamo hadi solo akaimba bwana ule ukalale na producer, umeona kwamba ile udhalilishaji mtu anakuwa hapendi, lakini ndio anadhalilishwa vile.
Tazama.
Kwa hiyo nikakomaa pia mwanangu asipite njia hizo, na kama itoshi pia nikasema no, jamii ina mahitaji makubwa ya watendaji tu wa mfumo wetu, twende kutoka hapa twende, lakini wasanii wanazaliwaga kuwa wasanii.
Mm.
Kwa hiyo wewe hujazaliwa kuwa msanii.
Sawa sawa.
Mimi nimeingia huko sababu pia ndio na kipaji, mama yangu alikuwa anaimba sana gospel, lakini mimi pia hali halisi ya maisha. Pengine baba yangu angekuwa yuko hai na ananilali au mama yangu sema nimeweka kwenye mstari huu, nisingeingia huko.
Sawa sawa.
Niliingia baada ya kuwa nimeshatoka jeshini, mrudi mtaani napiga shanta za taxi, maisha yaeleweki, ndo najichanganya na mimi oh, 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 oh. Lakini ndani yake kuna majaribu mengi sana. Msanii wa Tanzania anakumbana na vikwazo vingi, na mara nyingine hata jamii isipende sana kuwalaumu wasanii hasa wale wa zamani.
Mm.
Vitu vingi walifanya sio kwa ridhaa yao, soko halikuwepo. Umeona, kwa nafikiri nilipambana ili mwanangu asiingie kwenye sanaa pia.
Ingia.
Ndio maana nikamwimbia soma ule.
Sawa.
Yaani hiyo ndio kila kitu, ni soma utapata maisha yako.
Mm.
Huku sipo.
Noma sana. Ngoma nyingi sana umezifanya na washikaji. Ngoma ipi ambayo mpaka sasa hivi Afande unasema ule wimbo kwangu utabaki kuwa the best kati ya ngoma zote ambazo umezifanya wewe?
Mimi kama mimi nina wimbo ambao na of course nafahamu watoto wako wote natakiwa uwapende.
Mm.
Sababu nyimbo sisi kama watoto wetu. Lakini kuna vitu, kunaweza kuta kuna nyimbo hii naipenda sababu ilinifanyia nikapata mafanikio fulani hivi ya kimaisha.
Mm.
Na hii naipenda kwa sababu hii naipenda. Kwa mfano mimi napenda nyimbo ya watoto ndugu zangu.
Mm.
Ule ni wimbo ambao naupenda kwa sababu umebeba dhima nzima ya utu.
Ile napenda ndugu zangu, imani yangu, siwezi dharau watu yangu,
Na nchi yangu kutenga ndugu zangu kwa imani yangu itakuwa dhambi mbele za Mungu.
yangu, takuwa dhambi mbele za Mungu.
Umeona? Ndugu zangu, tusiishi kwa visasi, tusahau yalopita.
Tusahau yalopita.
Tustuke usingizini, tuelewe maisha ni vita. Sisi tupo nyumbani, lakini ndugu zetu kibao wako.
Wako.
Nimeongea na mshikaji Moses, yuko zake Mamtoni.
Mm. Mm.
Napo ni kama huku, wengine wanakula kuku, wengine wanateseka mara mbili zaidi ya huku.
Wengine zaidi ya huku.
Wengi wenu mnajua, wachache msiotambua ni vyema nanyi mkijua. Bora ugali kwa chumvi kwenye amani, bora mara 70 kuliko pombe na nyama choma vitani.
Bora mara 70.
Huu ni msemo wa zamani. Naposema zamani nina maana zamani sana, kabla Mwalimu Nyerere hajafika Dar es Salaam kutoka kwao Butiama.
Sema zamani, zamani sana.
Enzi Dar es Salaam haijabadilishwa jina kutoka kwenye Mzizima, lakini mpaka kiama hauwezi poteza maana, kwani watu wa zamani walibobea kwa uungwana, japo hawakusoma ya mbali yote waliyaona.
Kwa ungwana. Ya mbali yote
Tofauti na hivi sasa, wananchi tumechoka, viongozi hawajashtuka. Ndio maana sina hakika leo inaponipita kama kesho nitafika, kwa vile nina hakika amani kwenye njaa haitadumu kila mwaka, maanake hakuna usawa. Kila nikitafakari simoni wa kulaumiwa, kimsingi natambua hata rais awe nani, watu hatuwezi kuwa sawa. Lawama zikwepeki duniani mpaka mbinguni.
kwa mbuni.
Ndio maana Bwana Mungu kajificha haonekani, amekwepa lawama na foleni za watu wenye shida kumwandama.
Kama kumwandama.
Na wewe uliona wakati wa babu wa Loliondo walivyoambiwa anatoa uhai, unaona ile foleni eh? Sasa imagine ni Mungu sasa vile. Singeuana mwanangu.
Kwa hiyo Mungu akaamua kujificha kwamba raia anawajua hawa.
Anambia mimi bwana mimi na washakini toke nini nikausheni. Sasa nikisema niko sehemu fulani mnanipa shida.
Yes.
Kwa hiyo ni moja ya nyimbo ambazo nazipenda kwa sababu zimezungumza mengi ambayo naamini kwa mimi kama taifa langu la Tanzania na Afrika kiujumla.
Mm. Mm.
Hayo maisha ya ndugu zangu ndio wanaishi wenzetu Ulaya.
Mm.
Tunawasema kwa mengi tu, hata masuala ya tabia za nani LGBT vingi sana tunasema jamaa CEO si wanapeleka bunduki huko wanafanya hivi, lakini nidhamu ya maisha ya mwanzo ya binadamu ya kuthaminiana wote, kugawana keki ndogo ya taifa lao, wenzetu wanayo.
Mm. Mm.
Ndio maana si ajabu kuona mbunge tu hapa ana utajiri kuliko waziri wa Uingereza.
Sawa sawa.
Watu hawapendi mataifa yao, watu hawaitazami kesho yao, watu wana macho madogo sana, kwamba hawajui kwamba mwisho wa maisha ya mwanadamu ni bure, afu ni muda mfupi sana, sababu miaka 80 wewe hata unabebwa nje, unapelekwa nje, hata hutaki kufika huko, sababu utakuwa sio kiumbe tena.
Mm.
Lakini miaka 80 katika mtazamo sio mingi, umeona bwana, sio mingi, lakini mtu anaishi, lakini ndio maisha.
Sawa sawa. Kuishi.
Sasa mwisho wa siku unajikuta mtu mmoja anajilimbikizia kikubwa, wakati jirani yake hana chakula cha mchana. Maanake wanatengeneza bomu sasa. Maana wewe unajenga nyumba kama hapa, sisi tumezaliwa mtaa huu, watu tunajua tunaishije hapa.
Mm.
Sasa wewe umepata mafanikio kidogo, unajenga kafuata hii, tumekaa hapa GM Hotel.
Mm.
Au maana ni baada ya kuwa sahawa tayari wana nguvu, ndio maana hoteli kama hizi zinakuja. Ni kama huyu angesema aweke sehemu ambazo watu shilingi 100 wanaitafuta, ina maana hapa sije kwa salama.
Mm. Kweli.
Kwa hata wewe kama umekuwa ni kiongozi, umetoka kwenye jamii maskini kama sisi hapa, umefanikiwa kuwa kiongozi mkubwa, umepata hela, zile hela ni za wale watu, alafu unaenda pale pale kwenu unajenga bonge la jumba, unaweka mageti makali kuzuia wezi, si umeme, si mambwa mengi.
Mm.
Lakini haya hayamzuii binadamu. Namna ya kumzuia mwizi binadamu, gawana naye keki ya taifa.
Sawa sawa.
Kama kutakuwa na ajira za kutosha kwa watu, watu hawatahangaika. Watoto wetu wamemaliza vyuo hawana ajira, wako nyumbani, ni matatizo haya.
Mm. Mm.
Kama kutakuwa na usawa tu, pengine hela ya barabara imejenga barabara kweli, watu wametumia kusafirisha mazao yao, wamepata bei nzuri, pengine barabara kama ya kwenda kwa Tale kule ikipigwa lami, manake na hii SGR ikianza, yule Mluguru leo anadharaulika kwa sababu Waluguru bwana, mpaka leo ndizi zinauzwa shilingi 100.
Mm.
Kwa hiyo ukienda pale Mkuyuni shilingi 10 unanunua ndizi mbivu, shilingi 10 100 unapata ndizi 10.
Mpaka sasa.
Hey, kwa sababu gani? Atazipeleka wapi? Barabara hakuna, uharaka watu kufika hamna.
Sawa sawa.
Kwa hiyo matokeo yake kwamba yale yote mimi naamini yale hayafanyiki kwa bahati mbaya.
Mm.
Hakuna bahati mbaya, ila kuna kukosa bahati, kwamba hatuna bahati ya watu wanaweza kutazama vile. Lakini nyimbo kama Ndugu Zangu ukiisikiliza itakuelekeza hayo mambo. Hofu ya Mungu, muda wetu wenyewe wa kuishi ni muda mchache. Kwa hiyo nadhani ndio nyimbo naipenda, kwa sababu hata nikikaa peke yangu na sababu nasema leo nyimbo zangu sisikilizaje sana kidogo, kwa sikiza nyimbo zangu. Taanza nasikiza Ndugu Zangu. Naweza kurudia hata mara 10. Hapo najishangaa, da, hiki kitu bwana hichi kipo hiki bwana. Kwa hiyo ni nyimbo naipenda sana Ndugu Zangu.
Sawa. Poa sana. Mama Tunda aliondoka nyumbani.
Yeah.
Na nakumbuka kuna wimbo pia ambao uliwahi kuufanya.
Yeah.
Ulifanya na Juma, alikuwa ni Juma yule, ile nasikitika kunitosa.
Nilifanya Dito.
Alikuwa Dito yule kwenye chorus, okay? Ile ngoma ndio ilikuwa inamuhusu Mama Tunda.